Ebana, wengi wetu tumeweza kuona Ibraah jinsi ambavyo amekuwa akijituma na kuonyesha jitihada zake angalau kwa mashabiki zake ambao wanamsupport kwenye mziki huu. Naweza nikasema kwamba mmoja kati ya msanii ambaye anapaswa aangaliwe sana kwa mwaka 2025 basi ni pamoja na Ibraah. 2024 aliwaprove what wrong, lakini 2025 basi amekuja tena kivingine. Naweza nikasema kwamba Ibraah ana nafasi kubwa sana ya kuja kuwa msanii ambaye ataitikisa Tanzania kama akiendelea back to back kama management yake kwa hivi sasa inavyomfanyia. Ibana, siku chache ameweza kuachia EP. EP kupitia nyimbo zake tatu ambazo ameweza kuziachia, basi huku ndani ameita EP hii hapa Love Season ikiwa na ngoma tatu. Kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri basi ni pamoja na ngoma ambayo inaitwa Chozi. Mpaka kwa hivi sasa ni siku ya pili tangu Ibraah aweze kuachia EP hii hapa, lakini ngoma ambayo inaitwa Chozi basi ndio imeweza kukaribia angalau streams 100,000 kupitia mtandao wa YouTube. Yaani inamaanisha kwamba kwa hivi sasa ina views 99K, yani 99,000 views katika mtandao wa YouTube. Lakini pia ngoma ambayo inafuatia baada ya EP kutoka, basi kuna ngoma inaitwa Wote, ina views 71,000. Lakini pia baada ya hapo ngoma inayofuata basi inaitwa Apite, ina views 53K, yani 53,000 ndani yake. Sasa ukiangalia spidi ambayo Ibraah ameweza kuja nayo, ila changamoto inakuwa ni kwenye promotion tu ambako inamkwamisha Ibraah basi kuweza kukamilisha haya ambayo mimi ninayoongelea. Kuhakikisha kwamba Ibraah anatoa ngoma kali, hilo management wameweza kuwin. Kuhakikisha kwamba Ibraah anaweza kwenda sawa sawa na soko linalohitaji, hilo ya management imeweza kuwin. Ila changamoto iko kwenye promotion. Ibraah promotion yake ndo changamoto. Management ya Konde Gang bado hawajaweza kuwin, kumuwini au kumsaidia msanii wao aweze kukamilisha swala zima la promotion. Kuna EP ambayo aliweza tena kuiachia mwezi wa 12 mwaka jana ambayo inaitwa Air Piano. Mpaka kwa hivi sasa ukienda kuangalia ngoma ambayo imeweza basi kutikisa na kuwa na views wengi basi ni views 315,000 ambao basi ni views wachache sana kwa ukubwa ambao Ibraah tunamuona nao kwa hivi sasa. Je, nini ambacho kinamkwamisha Ibraah? Ni promotion tu au ni yeye mwenyewe pia ajitumi? Kwa sababu Ibraah anajituma kwenye kuandika nyimbo, anajituma kwenye kuileta nyimbo kwa mashabiki. Ukiangalia kuanzia maandalizi ya EP ilivyokuwa inatolewa, basi utagundua kwamba hawa watu wamejipanga, lakini baada ya hapo promotion ndio ikaja ikawaangusha. Hii ikiwa ni ishara mbaya sana kwake Ibraah pamoja na Konde Gang nzima kiujumla. Ila tukiangalia tena katika video, basi nyimbo inaitwa Tano, Nipe Tano, kwenye ngoma ambayo basi ni track number ni track ambayo pia imetoka kwenye EP yake ya Air Piano ambayo ngoma inaitwa Tano. Basi kwenye video basi impata video views 232,000, kitu ambacho ni kidogo sana kwa kimsanii, kwa sababu management inafeli kwenye nini? Promotion. Na kama akiendelea hivi ataendelea kupata views hawa hawa kidogo kidogo, kwa sababu mziki wa sasa hivi unahitaji yani uwe unafanya challenge nyingi sana. Mashabiki kufanya challenge kwa hivi sasa imekuwa ni kitu cha kawaida. Sasa msanii unaofanya challenge katika ngoma zako, unaifanya ngoma yako inazidi kukua. Nikupe siri moja, msanii kwa mfano kama msanii wa kutoka katika Kings Music, huyu wanamuita Vanilla, amefanyia promotion ngoma yake pamoja na Chino Kidd na humo ndani, basi mwisho wa siku inaonekana kabisa mtu yupo serious. Na mpaka kwa hivi sasa unaweza kusema kwamba Vanilla katika generation hii hapa ya sasa ambayo wakina Ibraah wapo, basi Vanilla basi ameweza kusucceed. Ndani ya wiki tatu ameweza kupata views 445,000, ambako huko ndani yupo pia Tommy Flavour. Nini ambacho kimeweza kumsaidia? Promotion. Amekuwa akizunguka katika studio mbalimbali za maproducer, amekuwa akiwapelekea watu mbalimbali waweze kuangalia video yake, aweze kuangalia nyimbo yake, ikiwa kama ishara kwamba yeye mwenyewe binafsi anatamani basi ngoma hii iweze kuwafikia watu wengi. Ila katika lebo ya Konde Gang wanachokikosa ni hicho tu kwenye swala zima la promotion. Ibraah anatoa ngoma kali, Ibraah anaandika vizuri, Ibraah tumekuwa tukimsifu siku hadi siku, lakini changamoto ipo kwenye promotion, na promotion ndio inayomwangusha Ibraah katika lebo ile ya Konde Gang. Ni kwa nini promotion basi katika lebo ile ya Konde Gang basi inashindwa kuzingatiwa? Mpaka kwa hivi sasa ukimwangalia hata Harmonize yeye mwenyewe binafsi, promotion kwake bado ipo chini sana, japokuwa ni moja kati ya msanii ambaye ana nguvu sana katika generation ya kina Diamond Platnumz, Rayvanny, lakini pia moja kati ya msanii ambaye ana nguvu kwenye jamii, ila promotion ndio wasanii wa Bongo wameweza kushindwa katika jambo hilo. Ukiangalia nyimbo yake inaitwa X, nyimbo hii imetoka ndani ya siku mbili na yenyewe basi ukiangalia views wake na views 235,000, lakini pia ukiangalia video, lyric video ina views 200,000, kitu ambacho kwake Diamond Platnumz katika siku za nyuma kidogo aliweza kuachia ngoma yake moja inaitwa Nitafanyaje. Ukiangalia katika ngoma hiyo basi Diamond Platnumz
Aliweza basi kutikisa namba za kutosha kupitia audio yake, na mpaka kwa hivi sasa ni siku ya 9 audio yake ina views 431,000. Sasa ukiangalia kwenye video ina view ambayo ina siku 6 mpaka kwa hivi sasa ina views 2,200,000. Hii ni moja kati ya ishara kubwa sana, kwa sababu ukiangalia kuanzia EP ya kwake Ibraah iweze kutoka kuanzia mwezi wa 12 mpaka kwa hivi sasa, basi hakuna hata ngoma hata moja ambayo imefikisha views milioni 1 mpaka kwa hivi sasa, kitu ambacho ni kibaya sana kwenye management ya kwake Ibraah, na wanapata hasara kama wakiendelea na mfumo huu kwamba hakuna promotion lakini wanaachia kazi, basi wanapata hasara kubwa sana. Lakini je, nini ambacho kinamkwamisha Ibraah kwenye lebo ile? Watafute manager ambaye anaweza kufanya mfumo mzuri, wakamtengenezea mfumo mzuri Ibraah wa kufanya promotion. Msanii hawezi kufanya vitu vyote, pia anapaswa atengenezewe mfumo wa kufanya promotion. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii na nimekusogezea kwa kina zaidi nini ambacho nimeweza kukiona katika mitandao ya kijamii, ili wewe kama shabiki, wewe kama mtu wa karibu na wa chaneli hii, basi uweze kutoa maoni yako kupitia haya ambayo nimekuwa nikiongea. Basi mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.